Shalom Tanzania. Kipindi ni The Calling We Are Peculiar People, na leo tumepata neema na kwa huruma za Bwana kinaruka moja kwa moja kutoka hapa South Africa, Johannesburg. Nilifunga safari kuhudhuria kongamano la Daughters of Zion linaloongozwa na mtakatifu wa Bwana Prophetess Trizah AK47. Lilifanyika kwa ukubwa na kwa mafanikio sana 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 pale siku ya Jumamosi tarehe 7 mwezi wa 9. Na leo nimepata nafasi, kipindi ni segment ni ya nje ya huduma, lakini tuko ndani ya huduma, na ndio maana unavyotuona tuko very casual na tuko nje tofauti na tunafanyaga kila siku. Na leo niko na mtakatifu wa Bwana ambaye alikuwepo kuhakikisha kwamba anaabudu na kutupeleka na kushusha uwepo wa Bwana. Ningependa ajitambulishe, aseme yeye ni nani. Karibu sana.
Eze Ebube, see how far you brought me. Eze Ebube, I'm so glad you found me worthy. I can see, I can tell, and I know it's your grace. All my days I'll sing your praise. Thank you so much.
Jina la Yesu linatukuzwa. Na hivyo ni namna ambavyo ametaka kujitambulisha.
Yes, no.
Na naomba ujitambulishe kwa jina lako ili mtazamaji anayetutazama kutoka viunga vya Tanzania na East Africa ajue ni nani anayezungumza.
Yeah. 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 Kwa majina ninaitwa Wilfred Joel kutokea pale kanisa la Rhema the Faithful Church chini ya mtumishi wa Mungu Prophetess Trizah.
Yes.
Kama alivyotangulia kusema mtangazaji wetu na ndugu yangu hapa mtumishi wa Mungu Bwana Ezra Makala, tuko Johannesburg, tulikuja kabisa kwa swala lililotuleta la Daughters of Zion.
Naam, naam, naam.
Ilikuwa ni kongamano zuri la mabinti pamoja na wakina mama ambalo limefanyika siku ya jana tu na tumekuja kwa ajili ya kongamano la wanawake pamoja na mabinti linalojulikana kama Daughters of Zion linaloongozwa na mtumishi wa Mungu Prophetess Trizah. Sisi tunamshukuru Mungu kipekee kwa maana ametuonekania sana na hatuna maneno mengi zaidi ya shukrani tu kwa Mungu, na pia mimi sina maneno mengi, labda niendelee kumsikiliza ndugu yangu hapa.
Umenena vema sana. Jina la Yesu bado linaendelea kutukuzwa.
Yeah. Yeah.
Kuna worshipers wengi sana pale nchini Tanzania ambapo wengine hawajawahi kupata nafasi ya kuvuka hata East Africa, lakini wewe umefika Afrika ya Kusini, sio kwa sababu ya wingi wa wema au vokovoko ni nzuri sana, najua ni kwa huruma na rehema za Bwana.
Ndio. Yeah. Yes. Yes. Ndio. Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Una nini cha kumtia moyo kijana mwenzetu wa kike na wa kiume ambao ana wito wa kumtumikia Bwana kuhusiana na uimbaji wake?
Ndio.
Una nini cha kumweleza?
Ya kumaliza ni machache. Jambo la kwanza labda naweza kusema mtegemee sana Mungu.
Ndio.
Tegemee sana Mungu kwa sababu kila ambacho unachokiona leo hii ambayo wengi tumekuwa nayo ni kwa ajili ya huruma tu za Mungu.
Ndio.
Hakuna kingine chochote kwamba hatukustahili, Mungu ameamua kutuweka na kutupa hizi nafasi na hivi vibali. Kwa jambo la kwanza kabisa ni Mungu peke yake. Mtumaini Mungu. Biblia inasema kwamba mtumaini Bwana kwa akili zako zote na wala usitegemee, mtumaini Bwana kwa nguvu zako zote na wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye naye atanyosha mapito yako. Hii ina maana kwamba kila unalolifanya hakikisha Mungu ni wa kwanza, na katika Mungu hilo kumbuka kumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu kuna mambo mengine yanaweza akaja akawa ni mazuri, mengine akawa ni mabaya, lakini jifunze kumshukuru Mungu. Biblia inasema tunaingia malangoni pake kwa shukurani na sifa. Kwa hiyo ukijifunza pia kumpa Mungu sifa na shukurani, ndipo anapozidi kukutengenezea ushuhuda kwenye maisha yako, na ndipo anapozidi kunyanyua, kwa sababu hata sisi wengine sio kwa sababu ni bora, wapo walio bora zaidi yetu, lakini Mungu peke yake anatosha kwa sisi kusema ya kwamba tuko hapa ni huruma za Mungu mwenyewe. Ndio.
Naam, na nimependa hicho unachosema ni sababu ya huruma na wema wa Mungu, kwa sababu wakati mwingine ndoto yako kuna mtu mwingine anaishi.
Ndio. Yes. Anaishi, yes.
Umeona eh? Ya, kwa hiyo tunachosema ni huruma za Bwana kupata nafasi.
Yes.
Kuna wengine wanaonitazama mahali hapa wana ndoto za kufika South Africa na wana wito wa kumtumikia Bwana.
Yeah. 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 Yeah.
Napenda kukutia moyo. Sisi bado hatujamaliza, naamini huu ndo mwanzo na safari ndo zimeanza kwa huruma za Bwana.
Yeah. Hatujamaliza. Huu ndo mwanzo, ndo mwanzo. Yes. Za Bwana.
Kwa hiyo inawezekana kabisa, usikate tamaa,
Yeah. Usichoke.
usivunjwe moyo.
Yes.
Mungu aliyetusaidia sisi na watumishi wa Bwana ambao wameambatana na Prophetess Trizah anaweza kukusaidia na wewe.
Yeah. Yes. Ni kweli.
Usikate tamaa, songa mbele.
Yes. Yes.
Yesu anakupenda.
Ndio. Sana.
Huo wito ambao Yesu ameuweka ndani yako ufanye kwa moyo.
Yes.
Jipendekeze kwa Mungu kwa kutembea maisha matakatifu.
Yes. Ndio.
Jipendekeze kwa Mungu kwa maombi.
Ndio. Yes.
Jipendekeze kwa Mungu kwa kuappreciate jitihada za wengine.
Yes. Yes.
Ukiwa unafanya hivyo, ukiwa kama wewe una wito kama wa hawa ndugu zangu hapa, Bwana hatakuacha.
Amen.
Kwa sababu hatuna wema wa kutosha.
Yeah.
Dhambi zetu tunaendelea kuziosha. Ni mimi mtangazaji wako Minister Ezra.
Yeah.
Sina wema wa kutosha.
Yeah.
Na ni ule udongo uliokusanya pamoja.
Yeah.
Kipindi ni The Calling.
Yes.
We are peculiar people.
Yes.
From Johannesburg, South Africa.
Yep. Yes.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Shalom.